Simba sisi ni wazuri zaidi yao. Tumejipanga, tuko sawa sawa, tuko moto kweli kweli kakangu.
Leo umeshinda goli 2 Dar es Salaam, kesho mtani wako atakuwa Arusha dhidi ya Coastal Union. Unawaambia nini?
Mimi katika ligi naombea watani, naombea mabaya, sio siri. Kwenye ligi yetu hapa mimi naombea mabaya, lakini kimataifa nakuwa pamoja na timu yote inayoshiriki inayopeperusha bendera ya Tanzania. Lakini kwenye ligi mimi naombea mabaya. Natakia kila la heri Coastal Union. Kwa kesho nitakuwa Coastal Union kidogo kwa mkopo kaka.
Basi mpaka sasa hivi mtani wako kashakuacha alama kadhaa, unahisi unaweza ukatoboa ukachukua ubingwa ambao ulipoteza kwa siku tatu mfululizo?
Bado mapema na bado hakuja kuchwa. Bado mapema na bado hakuja kuchwa. Lakini kama mimi sina shaka na yote, na uhakika tutakuta. Cha muhimu kila mtu tu ashinde mechi zake. Ukishinda mechi zako na kushinda mechi zetu, yote inawezekana.
Basi milioni kitu gani ambacho unakiona kwenye mchezo wa leo unasema kabisa tumeimprove kwenye timu yetu?
Yeah. Na kwanza ukiangalia kikosi soka ukankuvae, kikosi kikubwa, yote anayepangwa anacheza kama yote tumemwona Noma, fullback namba 3, watu tumezoea kila siku Shabalala, lakini imekuja tofauti na asilimia kubwa wachezaji wengi mara nyingi walikuwa wachezechezi, lakini wachezesha leo wametupa kitu, tumeona kwamba kikosi chetu soka ukankuvae. Nimefarijika na nimeona Fadlu Guardiola mwembamba, hichi anachokifanya ndio kinachotakiwa. Unapopambana kwenye ligi usikubali kuachia alama, ndio hichi tunachokifanya. Na ukiangalia tumecheza back to back mechi tough, mechi nzito, na ukiangalia juzi tumetoka kucheza Mbeya, mechi tough, Prison sio timu ya kubeza, lakini wale kwa wote tumepata matokeo, na leo Mungu katujalia tumepata matokeo. Kama mimi nimefurahi nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited kaka.
Sawa, na zungumzia kidogo bora Kapombe kama beki leo amejitokeza na kufanya vizuri sana mpaka anafunga bao. Hii ina maana gani kwake, lakini na nyie kama mashabiki wa Simba?
Nimefarijika kwa sababu Simba Sports sasa hivi hujui nani anayekufunga. Yote yule anakufunga kutokana na mfumo wa Guardiola mwembamba, Fadlu Davids, jinsi alivyowatengeneza wachezaji wote. Kwa kama mimi nimefurahi, hata Kapombe mwenyewe ukimwangalia amefurahi, wana Simba tumefurahi. Kwa Simba Sports sisi yoyote yule anakufunga. Hatuna mtu maalum wa kukufunga, yote anakufunga. Ipo siku sije kashangaa kama wala naye vile vile akafunga timu yote kwa njia aina yote kakaangu. Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufishi nyumbani, na tusidharau miguu ya kuku, kwa maana ndio unabeba kitoweo na paka ajengewe kibanda.
Bana Simba Ulaya, mimi nalo la kuuliza kabla hatujamaliza hapa. Namungo sio timu rahisi, hususan kwa msimu jana imekupa mechi ngumu nyumbani pamoja na ugenini. Unadhani wapi Simba ilikuwa imefanyia marekebisho makosa ambayo yalitokea msimu jana na msimu huu kiasi cha kuipa matokeo ya alama 3 lakini mabao 3 kwenye
Sana sana napongeza viongozi wangu, napongeza mchezaji wetu, usajili waliofanya, usajili mkubwa ndio hii ya wale wote ambao unayaona. Kwa kweli kama mimi nimeendelea kufarijika, usajili mkubwa, usajili wa kisasa, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, usajili uliotukuka. Timu yote kubwa lazima iwe na usajili wa design hii. Tunaangalia mwaka jana ilikuwaje, asilimia kubwa wachezaji wetu wa mwaka jana wengi washaondoka na maji. Tumeleta wachezaji wenye quality ya hali ya juu, umri wao ni rafiki, tunaendelea kuenjoy, tunaendelea kufurahi wana Simba kakangu.
Lipe sasa unalo kwa kumalizia kuambia wana Simba?
Anachoambia dua, tuna sala ndio kila kitu, tuwape nguvu technical bench na viongozi wetu. Hii ndio timu yetu, inshallah tutafanikiwa pasi na shaka aina yote. Ilipo Simba na sisi ndio tuendelee kuwepo. Tulikuwepo Mbeya, tumekuja hapa, Mungu akitujalia tunakwenda zetu Kigoma. Kwa hiyo dua letu na sala zetu ziendelee vile vile, bila kusahau nawashukuru sana wana Simba zangu tuliokutana kule Mbeya, nimeona mshikamano wao, morali yao, nimefarijika sana mimi mzee wa mipasi milioni balozi wa Blati. Nimeenjoy, nimefurahi sana kakaangu.
Mukwala apewe muda.
Haina muda tayari feni ilishakuwa upande wake.
Ameshachanganya tayari.
Tayari yule naweza kusema ni Chris Mushimba Mugalu aliyochangamka.
Fernandez ulimbatiza jina gani Fernandez?
Deborah Fernandez Mavambo aka Alpaguti, mtu mbadi, mtu anaelewa haya.
Shughuli ipo.
Yupo na fununu nimezipata, anatakiwa na Liverpool.
Huyu Fernandez Liverpool wanamtaka.
Deborah Fernandez Mavambo. Anapiga nimepata taarifa, lakini nitamwambia yote atakayebaki sisi inshallah tutafanikiwa tu kakangu.
Sasa Jean Ahoua ndo adawaki. Mtafika kweli nchi hadi na wakati Fadlu Davids anasema kuna marekebisho yanatakiwa dirisha dogo.
Ni mwalimu yeye anachotaka ni matokeo mazuri. Kwa hiyo Fadlu kwanza amebadilisha timu. Na wapo asilimia kubwa na Simba wenzangu walikuwa wanasema tutulie, tunaijenga timu. Lakini mimi ninachosema feni tayari liko upande wetu tu kakangu.
Ubingwa upo.
Unauliza makofi miaka zamani ile polisi sasa.
Mechi ya 8 hiyo. Pimpin Kamara unamtazamaje kwa nafasi yake ambayo hivi sasa Ayub Black Lady ameonekana akiwa mazoezini na pengine labda tukamuona akisimama kwenye milingoti mitatu?
Nashukuru kwanza technical bench, hasa mwalimu wa magolikipa, kipa yote ambaye alikuwepo Simba Sports sasa hivi ana weledi wa hali ya juu na ana uwezo wa kucheza football.
Kama mimi nimefarijika sana, ndio maana anakuwa anatamba. Na leo niseme leo tumepiga pila gani, si mara pila Zuchu, mara pila Zuku Mselebende, mara tunjata njata. Ili inatokana na technical bench Fadlu Davids Guardiola mwembamba, jinsi alivyotengeneza timu. Timu imekuwa na discipline, hii imelafulafu ile ya njano njano sio kivile. Unajua unapokuwa na mchezaji mwenye quality ya juu, sio lazima acheze rafu, inatakiwa yeye ndio acheze rafu. Ndio Simba Sports. Ukiangalia Simba Sports mpaka hapa tulipofikia ndio timu pekee tunaongoza kupiga pasi nyingi, timu pekee hatuna mikadi mikadi ya njano, timu pekee ikicheza inakupa burudani. Hiyo ndio Simba Sports. Back to back tunaenda nazo mdogo mdogo ndio zetu, na slogan yangu inazidi kukaa pale pale ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi kakaangu.
Nikushukuru sana.
Pamoja pamoja tuzao bajaji ndege tufikishe nyumbani.
Pia performance unakusudia nini? Yaani hebu tuende kitaalamu, labda wewe nitafsirie performance alafu uwaonyeshe watu iko ilikuwepo.
Yaani uwezo wa wachezaji uwanjani ndio umeizidi Simba Sports na umeifanya Young Africans kupata matokeo.
Katika hatari ipi? Yaani unapoambiwa umezidiwa performance, nasema performance haitafsiriwi tu katika umiliki. Unaweza kumiliki mchezo. Juzi nilikuwa napitia mechi ambayo walicheza Yanga na Mamelodi. Mamelodi walimiliki sana mchezo. Kuna mchezo Yanga walikuwa na shot on target nyingi kuliko Mamelodi. Maana Yanga walikuwa nyuma ya mchezo, lakini kwao ulikuwa ni mchezo bora kuliko Mamelodi wenye mpira. Simba tulikuwa nyuma ya mchezo, ulikuwa mchezo bora kuliko Yanga kwa sababu sisi tumepeleka hatari na kukapatikana penalty mbili kwenye hatari. Hawakuweza kuleta hatari wao ili wapate, ilibaki kazi ya muamuzi tu kutafsiri, ambao ndo tunailalamikia saizi, ambao sio mimi na legendary wa mpira wanalalamikia hivi, aseme Dokumwembe mimi nani nibishe.
Jemedari Saidi aliandika andiko la mapema zaidi.
Yaani acha usiseme sasa, wafurahi kwa sababu wamevuna pointi tatu. Ila sijui kama liko la kusema na hali hii inavyoelekea hii. Mimi nachelea kusema kwamba itafika wakati waamuzi watapigwa. Wako watu wajinga wenye kukasirika kiasi hicho, kwa sababu nilikuwa natazama baadhi ya watu walikuwa wanatoka kutukana na mambo mengine. Wale wakipata wasaa kukutana na muamuzi, wale wanaweza kuwapiga waamuzi kwa usalama wao. Simba iko bora, wasilazimishe mwingine kuwa bora zaidi ya Simba kwa kupitia kipenga. Hapana, wafanye maamuzi kulingana na hiko ambacho kiko katikati ya uwanja. Mimi niseme askari wa Simba, vijana wadogo wa Simba wanaiheshimisha Simba, na kwa dalili hizi nilizoziona, kwa sababu waamuzi wa kafu huku hawako kama waamuzi hawa, ile shabaha yangu ya shirikisho linakuja. Hali ambayo unaona Simba wako imara sana brother. Yaani Simba wako imara kweli kweli. Mimi nikwambie kama Yanga wanatufunga kwa kututawala kama walivyokuwa wanafanya mwaka jana, mimi nisingefika kweli, alau ningepiga chenga.
Twende tukiwa tunaelekea sasa ukingoni. Saifu, umesema kulikuwa kuna mabadiliko ya ulazima, hayakuwa mabadiliko ya kiufundi, pengine labda.